Na utafiti wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, Rehani Athumani amewashauri waandishi wa habari na wananchi wengine ambao bado hawajajiunga na mfuko huo kujiunga ili kupata huduma za matibabu kwa urahisi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Rehani amewaasa waandishi hao wa habari kujiunga na mfuko huo kwani baadhi yao mazingira ya kazi hayawapi fursa nzuri ya kifedha kuweza kugharamia huduma za matibabu.
Habari hawana utaratibu wowote wa huduma za matibabu, ni kweli. Lakini pia kwa Watanzania wengine, zaidi ya 78% ya Watanzania hawana aina yoyote ya huduma za bima ya afya yenye uhakika. Na hali hii inakuwa mbaya zaidi kwa watu ambao wanategemea watoke kila siku, sio watu wa kupata mshahara. Yaani ili uweze kuishi inabidi utoke uende ukatafute kipato chako, kama ni correspondent uende ukatafute story huko, uifaili iende kwenye newsroom, editor akubali iweze kupita, ndio baadaye utalipwa. Kwa hiyo maisha yanakuwa magumu. Mtu kama huyu anapougua inakuwa ni shida sana, kwa sababu kama unafanya biashara nyingine utakuwa mtaji, kama ulikuwa huna akiba ndio utakopa au utauza kitu chochote. Kwa hiyo pia hali hiyo inafanya watu wawe maskini zaidi. Kwa hiyo utaratibu kama huu pia ni mzuri, sisi tunaona kwamba utasaidia sana, licha tu ya kutoa huduma za matibabu kwa Watanzania, lakini pia utawezesha kulinda kile kipato kidogo ambacho mtu anacho, kwa sababu anapougua sasa hahitajiki kutoa fedha mfukoni, atatoa kadi yake ya matibabu.